Unafunika tena export.
Kuzungumzia hali ya Godzilla pia alikuwa mpenzi na kipaji cha uimbaji. Alikuwa mwimbaji wa kwaya pia. Sasa ndugu niambie ambaye kuna kipaji cha muziki.
Mama zake wadogo wanaimba kwaya na dada zake.
Tumeshampa moja
Ah, hao walitoka huko asubuhi sana.
Sasa hapo mlangoni tunaomba kwanza hapo ingia kwanza.
Nilikuwa najivunia kipaji cha uimbaji na utungaji wa muziki, lakini sasa tumekipoteza.
Msiba ukiwa unaendelea hivi, ushirikiano wa msanii na mdau wa muziki ni
Sawa, yanaenda. Ngoja nimuulizie.
Kuna huyu mwingine hapa kama unataka kusoma inaweza YouTube. Babu, kama unataka ya YouTube hapa.
Tayari. Naleta.
Huyu mwanao wa karibu hapo alikuwa na mipango ya kimtaa mtaa, lakini sio ile ya kiinternational, ya kimtaa mtaa huyu hapa. Kama unataka ya YouTube huyu mshikaji.
Zile ningempeleka kutoa boko Ulaya.
Lakini muangalie taarifa zake za uongo huyu.
Oya. Bosi niambie. Shwari, kwema mzee. Bwana, unaweza kuwa na biti hapo ili wasanii wakapita nayo hapo. Hebu basi igonge igonge, unaweza ukaanza kuiunda ili tuanze kuorganize baadhi ya wasanii ambao wako available waweze kutia angalau mistari miwili mitatu, wimbo tu mmoja ambao wa kumsindikiza na kumpumzisha. Kwa hiyo mimi nianze kuwa organize sio? Eh, ndio. Na hiki vizuri iwe vipi? Wa hip hop au kumix na hata wa kuimba ambao wana majina. Sawa, haina taabu. Si baa moja moja tu. Haina taabu.
Acha mambo yako baba.
Oya. Bosi niambie. Shwari, kwema mzee. Bwana, unaweza kuwa na biti hapo ili wasanii wakapita nayo hapo. Hebu basi igonge igonge, unaweza ukaanza kuiunda ili tuanze kuorganize baadhi ya wasanii ambao wako available waweze kutia angalau mistari miwili mitatu, wimbo tu mmoja ambao wa kumsindikiza na kumpumzisha. Kwa hiyo mimi nianze kuwa organize sio? Eh, ndio. Na hiki vizuri iwe vipi? Wa hip hop au kumix na hata wa kuimba ambao wana majina. Sawa, haina taabu. Si baa moja moja tu. Haina taabu.
Acha mambo yako baba.